Shule 19 zilizofungwa kwa sasa katika eneo bunge la Baringo Kaskazini ni shule za msingi za Sesianin, Karimo, Kasepeiwa, Naipen, Biretuanin, Kagir, Sibilo, Yatia, Rondinin, Akorayan, Kosile, Moinonin, Chepkewel, Ng'aratuko, Koroto na Kibenos, pamoja na shule za sekondari za Yatia, Koroto na Sibilo. Kulingana na utafiti uliofanywa na serikali ya kaunti ya Baringo, serikali ya kitaifa na shirika la Msalaba Mwekundu wa Kenya, zaidi ya familia 2,000 zililazimika kuhama makazi yao na sasa wanaishi katika kambi za muda na wanahitaji msaada.
Because of insecurity that was taking place, they had to keep off. And even families around there were also moving away. Of course, some of them have joined neighboring schools to learn as a mitigation measure. We were working with the county commissioner to ensure that even where they are going, there is also food, which they can also get, because when they go there, they need food and other necessities.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Ng'aratuko anasema shule yao ilifungwa kwa ghafla kwa hofu ya kutokea kwa mashambulizi mengine. Walisindikizwa na maafisa wa polisi na tangu wakati huo hawajaweza kurudi shuleni.
Walitupiga mchana saa 6 mpaka watu wa askari wa RDU wakaturescue na walitupeleka mbio mbio kwa magari mchana, na tukang'oa hata maragwe ile haijaiva kwa moto, mpaka tukapeleka, tukafunga madarasa na tukaenda. Tukaambiwa tuende kwa hapa kwa sababu tutazingirwa na tutamalizwa. Wazazi na watoto pia walihama, walienda na watoto wao, na sisi kama walimu hatujui pale iko.
Mratibu wa Bonde la Ufa Daktari Abdi Hassan amesema maafisa wa usalama wanaendelea kupambana na majambazi japo wenyeji wanaendelea kukimbia makazi yao huku wakiomba serikali kushughulikia swala hili.
Kulikuwa kuna mabadiliko ya vikosi vyetu vya usalama na hawa magaidi ambao wamejificha pale wameweza kupata penyo mahali ya kupenyea na kulete hali ya wasiwasi katika sehemu hiyo. Kuna timu yetu ambayo inatembea kule pamoja na Red Cross waweze kukadiria matatizo gani yamepata, I mean, wananchi wamepata katika sehemu hizo.
Mwezi jana, waziri wa usalama ya ndani Kithure Kindiki alikutana na viongozi wa kaunti ya Baringo kujadili suluhu ya swala la ukosefu wa usalama. Kindiki ametangaza mipango ya kuongeza maafisa zaidi kaskazini mwa Bonde la Ufa ili kupambana na majambazi. Winnie Tuitoek, K24.